Yes, kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Ile kitu tuliona Limuru, ile kitu hairuhusiwi kisiasa, ile kitu hairuhusiwi kikatiba na kisheria. How can you hire goons waende wapige mourners kwa mazishi? Yaani wale ambao wameenda kwa mazishi waende waomboleze na familia pamoja, yaani unaenda kuwapiga na magoons ati sababu Riggy G, former deputy president, anaenda hapo. My friend, mwenye alifanya hivyo, kama unatoka kwa serikali, hata kama uko nje ya serikali, umelaniwa na Mungu. Kama siasa za Riggy G sahii mnaona inapanda juu zaidi, sahii naona mko na wivu serikali. Wale ambao wako kwa serikali wako na wivu na Riggy G kwa sababu Riggy G ana gain daily. Riggy G ana gain kisiasa daily, anapanda kisiasa daily. Sasa hiyo ndo maana wengine wako na uchungu, wanataka wamalize, lakini huwezi maliza Riggy G. Hata ukimuua leo, hujaua Wakikuyu wote, hujaua Wakenya wote. Wakenya bado wako, watamwambia Zakayo ukweli, na Wakenya bado wako, watamwambia Zakayo kama anaendesha nchi vibaya. Sasa usijaribu kuua mtu mmoja kwa sababu yeye ni freedom fighter. Freedom fighters wengine bado watabaki, na kama unataka kuua wote, jaribu uue Wakenya wote, alafu ukiua Wakenya wote utuambie we Zakayo, ushuru utasanya kwa nani? Alafu utaongoza nani? Ukiua Wakenya wote sababu hao ni freedom fighters, ushuru utasanya kwa nani? Alafu utaongoza nani? Mi namwambia Riggy G, Riggy G, endelea, endelea kupanda kisiasa, na tunataka ugain ground mpaka huko Kisumu, ugain ground mpaka Western, ugain ground mpaka Mombasa, ugain ground Masaini, ugain ground kila mahali, ndio tuone huyu Ruto ni mwanaume aina gani. Tunataka kumuonyesha raundi hii, hakuna kubembelezana. Na mimi namwambia Riggy G, Riggy G, endelea hivyo hivyo, watu wako nyuma yako. Tuko na Kalonzo Musyoka, tuko na Ndindi Nyoro, tuko na Babu Owino, tuko na Jimmy Wanjigi, tuko na Wajackoyah, tuko na Eugene Wamalwa, PK Salasya, tuko na watu wengi, watu wako wengi sana. Sasa Riggy G, wewe endelea hivyo hivyo, si tuko nyuma yako, tuone huyu Zakayo huyu atatuambia nini, kwa sababu hatuwezi kubali kitu kaa hiyo. Siasa kama hizo ziliisha, na huyu huyu Ruto ndiye alihangaisha Raila pale Kware, karibu auwe Raila. Alipata tu Raila ni mwerevu kumshinda. Huyu huyu Ruto alipata Raila ni mwerevu kumshinda. Alijaribu kuua Raila Amolo Odinga 2013. Akajaribu kuua Raila Amolo Odinga 2017 after election. Ni yeye ndiye alijaribu kuua Raila, huyu William Samoei Ruto, huyu Zakayo huyu. Last year pia alijaribu kuua Raila. Alipata Raila ni mwerevu kumshinda. Eh? Yeye anataka tu atumie tu watu vibaya vibaya vibaya. Kama wakati walikuwa na Uhuru Kenyatta, yeye ndiye alikuwa anatumia Uhuru Kenyatta vibaya. Saa hii walikuwa na Gachagua, anatumia Gachagua vibaya. Alafu jina ya huo mwingine ndio inaharibika. Tushagundua William Samoei Ruto na ni mkabila, yeye ndiye anajaribu kugonganisha hizi kabila zingine hapa Kenya. Na mi naambia watu, wewe Tukue wale ambao wako na network. Huu William Samoei Ruto atagonganisha watu vibaya sana. Alafu kitu nimeona anajaribu kuleta 207 saa hii. Na hiyo sisi tumekataa. Hatutakubali hiyo. Na hiyo 207 ndiyo anajaribu kuleta saa hii. Na hiyo tumesema hakuna hiyo raundi hii William Samoei Ruto. Hatutakubali na hatutauziwa uoga na William Samoei Ruto. Tumekataa. Hiyo mambo ya Limuru, kama DCI ukweli wanakula mshahara kutoka kwa serikali, kama hawataangalia upande yoyote, wafanye uchunguzi, watuambie akina nani walifanya ile maneno kwa matanga, kwa mazishi. Unaenda unapiga wale ambao wameenda hapo kuomboleza pamoja na familia, alafu unatuambia ati hiyo ulifanya kitu nzuri, ati kukikimbiza Gachagua. Sasa DCI watuambie kama nyinyi mnakula mshahara kweli ya serikali. Hebu fanyeni uchunguzi mtuambie na kina nani walifanya hiyo maneno. Kama mtafanya hiyo, msijaribu tena kushika mtu hapa Kenya. Fanyeni hiyo uchunguzi. William Jahome, niko na hiyo YouTube hapo. Subscribe, watch, like and share. Thank you very much.